Sasa kama imekufikisha hapa, ukibonyeza hapa chini ndio buy now, hapa maana yake sell now. Ndio maana inakwambia itakuandikia hii attention kwamba the trade will be executed at market condition. Maana yake katika nani kwamba unaweza ukabonyeza hapo hapo, maana yake katika hiyo hiyo bei ambayo bado inaendelea kubadilika unaweza ukaitaka, ila sisi tunataka kwenye pending order sasa, maana yake ndio tunaenda kwenye pending order sasa. Hiki kipengele hapa ukikibonyeza palipoandikwa nimepashusha tena, huenda nyie hamuoni vizuri labda. Hiki kipengele hapa cha pameandikwa market execution, ukipabonyeza hapo tena patakupa sasa option za pending order kwa chini. Hapa panaonekana hapa nakuonyesha market execution.
Ehe, eh. Hapo unaweza kupabonyeza hapo.
Eh, so unaona hapa kwa chini kuna kinani kinakuonyesha kuna option hapa.
Eh, hayo ndo naenda nayo polepole, hayo ndo waga yananisumbua. Okay.
Kwa hiyo ukibonyeza hapo yatafunguka, ndio mapending order manini yatafunguka yote hapo.
Mhm.
Na kusubiri wewe ukisema tuendelee naendelea.
Mimi naogopa naogopa ku screenshot.
Hii ni- hii-
Unajua mdole kilichonifanyia.
eh,
Nime screenshot nikatuma sehemu ili baadaye niangalie kurudi sasa huku.
eh.
Eh, ulikuwa.
Ah, ukiscreenshot si unaiacha hapo hapo utaikuta tu.
Sasa hivi screenshot na
Kwa- Si utaitafuta tu kwenye picha zako.
ni screenshot nikatuma sehemu.
Ah, mpaka uitume tena.
Basi ehe, tuendelee.
Hii video sta- hii video sitaishare public.
Ni magumu.
Utaniaibisha. Utakuwa, "Eh, ndio Wasukuma mko hivyo."
Ah, ah, nise ah, yaani natuma ili nilikuwa najua ndo naweza nikamtumia Baraka, najua baadaye na zinani. Lengo ni kunani kuzisi kwa ni
Ataka sasa kama kwenye okay, sawa, haina shida, tuendelee. Ndio utaratibu uliouzoea. Tuendelee, si ndio?
Tuendelee mwalimu. Chera kulia hapa.
Haya, hapa tunafika aina mbili za oda. Najua huku tulishapavuka, hapa tumeshaoneshana. Ngoja nikuonyeshe tena kingine, nahisi unaweza kikakusumbua tena. Haka hapa ukiwa kwenye hii chati, haka hapa ndio kakupimia ka crosshair, nikwambia. Ukikabonyeza ndio panaanza kuonekana, labda unataka kupapima hapa bei yake ni ngapi, kwa sababu huwezi ukaseti pending order pasipokuwa na bei unaifahamu labda kichwani au umeiandika mahali. Kwa hiyo sasa unataka kupima hapa, nataka kuingiza bei iliyoko katikati ya hii na hii hapa. Maana yake ukikabonyeza hako katakupa option yako. Ukiweka usawa huo mshale katakuambia hapo bei ni ngapi. Sawa eh?
Mhm.
Umenielewa lakini kwamba kazi yake ni nini? Ikosea.
Mm. Muda ule ulikuwa unasema unaishusha labda kwenye Kwenye buy unaweka chini, unaihold au unafanyaje?
Kuihold. Ah ah, nisema kwamba labda unataka kupima, unataka kuchukua bei ya hapa hapa, si kuna 103,471 hizo zinaonekana eh?
Mm.
Na chini yake kuna 103,434, lakini unaitaka bei ya hapa katikati.
Mm. Mm.
Hicho ndio kazi yake.
Mhm.
Hiki hapa ndio kazi yake, kuonyesha hiyo bei ya hapo katikati, ama popote hapa juu yake kidogo ni ngapi, ambayo haijaandikwa huku kulia kwenye skrini yako. Labda tuseme pending order yako, sell limit yako, nataka kuweka bei ya kati ya 103 sijui 437 level hiyo unataka kuipima, hako ndiko utakichukua hicho. Ukishakichukua hicho, labda itakuja hivi. Kwa mfano hiki hicho ndio hicho nilikuwa nakiongelea hiki hapa. Hapa hii bei labda ukuwa nayo, maanake hiki kimsalaba hiki ki crosshair hiki kimeleta hii bei ambayo ni nyeusi hapa, haikuwepo hapa kwenye chati yangu, kwamba ndio bei ambayo unataka kutumia. Hutaki kutumia hizi bei zinazoonekana by default pale pale, ile unataka kutumia hii hapa, kwamba buy limit yako nataka ikishuka, sio ije kwenye bei hii wala hii hapa, nataka hii zone hii hapa katikati ni bei ngapi, unajiuliza.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio utafanyaje? Utapimia hicho, ukikibonyeza tu kitaanza kuonekana kwenye skrini yako. Kwa hiyo bei yoyote ile pale utaitaka, utake ya hapa, utake ya huku chini, katikati ya ile pale. Maanake unataka kujua, kwa sababu kwenye pending order itakuuliza unataka kuingilia bei gani. Sawa, eneo hili hapo unalijua, lakini ni bei gani hapo ili uweke limit order. Umenipata concept yangu?
Nimekupata, nimekupata mwana. Mhm.
Usikubali tu kama hujanipata, tunarudia tu. Lengo sikuelewa, sio kumaliza. Lengo tuelewe, sio tumalize. Ndio maana Edward kakubali tuanze huku kabisa. Ni hata mkitaka tuanze what is forex, tunaanza tu, hatukimbizani, muda tunao. Useless kama mnasema tumefunga kozi, lakini watu hawajaelewa. Sasa kama umefunga nini sasa kama sio wizi? Okay, sawa, tuendelee tena hapo mbele kidogo. Najaribu kuviweka vipengele vya muhimu hapa na I'm sure sasa hivi hapa hapakusumbui kujua ukibonyeza panatokea nini hapa.
Mm.
Ukibonyeza panakupeleka kwenye nini?
Hapo si panaongeza hizo nani?
Nini
Ni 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 nini ni code.
hapa ndio ukibonyeza patakupeleka kwenye oda. Acha uongo, patakupeleka kwenye oda hapa.
Ehe.
Eh.
Kwenye kameka kujumlisha
Eh, kwa mfumo huu hapa kuna kujumlisha ukiwa kwenye quotes ambapo huko kwenye kuchagua mapea, sio hapo.
ya Mungu.
Kuna hii hapa ya kujumlisha ukiwa kwenye hizi candlestick. Ile ya kujumlisha ukiwa kwenye zile quotes ndio itakuongezea pair, labda unataka Euro USD, unataka sijui nini, umeshachagua tayari. Kwa mfano hapo huko BTC USD umeshachagua, ukibonyeza hapa itakupeleka sasa kwenda kuchagua hizo order, sijui pending order, sijui buy now, kule tulikotoka. Sawa eh?
Ndio, ndio mwana.
Eh, kama hujaelewa nikimbilie tu ndio. Hapa nikwambia ile ndio crosshair, rangi, muonekano wake ndio huu, maanake hii inayopima hivi inayokupimia bei ambapo haipo, haijaandikwa. Kwa hiyo sasa ukibonyeza hapo ndio panakupeleka sasa wapi?
Ndio panakupeleka hapa, ndio tulipokuwa sasa hapa, ambapo sasa hapo ukifika utapakuta pameandikwa market execution, ambapo kuna swali kwanza mpaka hapo, labda kuna sehemu nimekuacha, nataka tuende hatua kwa hatua, sijakuacha mpaka hapo.
Hapa. Ah, mwalimu, tunaenda wote.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa ukishafika hapo sasa, ukibonyeza ili neno limeandikwa market execution au labda device nyingine utakuta imeandikwa instant execution. Ukishalibonyeza lenyewe ama kwa hapa chini yake, hata tuseme tu ukibonyeza lenyewe kwenye hii zone yote hii hapa, ndipo zitafunguka sasa order au ukifanya au labda unataka kubadilisha nani lot size, hiki unapunguzia lot size.
Yeah.
Ukibonyeza hiki hapa kinapunguza lot size katika mfumo wa makumi, hii inakuwa inapungua 20, 10 nzima hapa, maanake inakuwa moja. Ila ukibonyeza hii hapa inaanza kupungua taratibu, labda inakuwa 19 ipi. Ukibonyeza hii hapa the same inaongezeka, labda inakuwa 21, 22. Ila unataka kubadilisha namba kubwa, maanake utabonyeza hii huku inaanza kubadilika yote hii hapa, au ukibonyeza yenyewe hapa hii namba inakupa option ya kuandika kabisa hapa moja, labda hapa zero zero, maanake unataka kutumia loti ya wani. Huku chini kama ukija direct, manake ukibonyeza hii buy hapa pameandikwa buy, manake pai una buy by instant execution, sio pending order. Au sell hapo una sell by instant execution, sio pending order. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumefika kipengele hiki cha kupabadilisha hapa ili pakupeleke pending order yoyote, iwe buy stop ama sell stop ama buy limit ama sell limit. Kwa hiyo ukipabonyeza, naam.
Hivi mwalimu, Hapo kwenye lot size
Eh,
tuna base tu kwenye zile aina nne ambazo ulitupitisha au unaweza kuweka hata ambayo nyingine tu?
Unaweka yoyote ile pale. Kwa mfano unataka kuweka hata 0.05 au 0.
Eh, eh.
Eh,
Mimi nikajua ni zile ngapi, zile nne.
hap- hapana, zile ni nani kwamba ni kubwa ama tuseme ndio ya kuanzia. Kwa mfano unaweza ukaweka loti ya standard, standard loti ni moja, si tulisema, lakini ukaweka moja pointi mbili tatu, 1.55.
Ndio.
Yaani loti unaweka wewe mwenyewe unayotaka.
Sasa si ulishauri asilimia kubwa loti iendane na mtaji ambao utakuwa nao.
Eh, eh,
Sasa ukiweka mfano wewe una nani huu mtaji ambao ni wa dola 100, nilitaraji utaweka labda 0.01.
eh, eh, si ndio hiyo mpango kwamba wewe una, wewe una, una option hiyo ya kunani ya kutumia loti ambayo unayotaka pata yake sio kwamba sio kulingana sana na emotion kwamba kwa logic ya mtaji wangu labda umeukuza, ulikuwa mtaji wa 100 umepanda labda umekuwa 200, maana yake si utabadilisha, utaendelea tena kutumia loti ndogo ile pale,
Kwa hiyo unaweza kuweka 0. Hapo umemaliza, tuendelee.
utaenda labda utaanza labda uanze kutumia 0.02 badala ya 0.01.
Ulicho Hapo mwalimu ndo nimekuelewa sasa, tuendelee tu ulichokiongea hicho sasa hivi.
Ah, okay, sawa.
Mimi nilikalili kutoka 100 tena ngapi?
Ah, ah, unaweza ukanani ukapaa yaani ukawa unapanda kidogo kidogo. Mimi nilichosema kwamba eh, kwamba kwa labda umejiwekea bwana, mimi kila ukibadilika mtaji wangu kaongezeka mia mia, ndio nabadilisha lot size.
Aha, sasa hapo ndo nimeelewa sasa.
Utaenda hivyo hivyo kwamba ikifika 300 natumia 0.03 kwa ratio hiyo ile.
Eh, sasa hapo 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 sasa hapo ndo nimeelewa sasa. Tena haya hatukusoma mbili tena.
Ni nzuri, lakini kwa sababu usipouliza swali ukananii tu kwamba unaweza ukawa unaashumu tu nani Pia na mimi ukiuliza swali unanipa kufafanua zaidi. Inawezekana hata Edward alikuwa hajaelewa hapo, umemsaidia. Baraka.
Hawa na akili hao.
Sako sako wawili wanashauriana, kwa hiyo unapambana na wawili.
Zero mbili tena. Zero mbili ni
Kwa hiyo sasa- kwa hiyo tuendelee sasa hapo. Umeshabonyeza sasa hiyo market execution ili sasa ikupe option sasa, patafunguka kama hivi sasa, tupakuze tena hivi. Maanake ulianza kwa kubonyeza hapa palipoandikwa market execution. Baada tu ya kupabonyeza zitakuja hizi option sasa, buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Vinaonekana.
Eh, hapo mwalimu hapo.
Mhm. Kwa hiyo sasa kama unataka buy limit, maana yake utaichagua sasa, utaibonyeza buy limit.
Hapo hapo inaonekana.
Unataka sell limit, utabonyeza kwenye sell limit. Stop order sasa ambazo ni buy stop na sell stop, utachagua sasa kwamba hii tulisema ukibonyeza hii, maana yake tuseme price iko hapa, unaweka kwa juu, ndio buy stop. Price iko hapa, ili ikubali kutumia sell stop, lazima uweke chini ya price ilipo, ndio utaweka sell stop. Ukibonyeza kwamba labda nataka kuweka buy stop, nataka kutumia buy stop, ila price iko hapa mpaka muda huu kwamba inasoma na price ya hapa, lakini buy stop yako ukaingiza na bei ambayo iko chini ya bei ilipo, itakwambia invalid, itakugomea, haitaingia, itakwambia umeweka value ambayo ni invalid. Kwa hiyo haitakubali kutumia kwamba ni buy stop, ila ukibadilisha neno ukaweka buy limit itakubali, kwa sababu tumesema buy limit inakubali price ya chini, price ya chini kuliko bei ilipo muda huo. Umenipata hapo? Kwa hiyo haitaruhusu makosa uyafanye kuliko kile unachokifikiria.
Jua mimi niko natumia akili kubwa kumeza hapa, kumbe hairuhusu. Wewe utakuwa unaongea si
Eh, haitaruhusu, haitaruhusu.
kumbe ni marahisi. Kumbe ni marahisi.
Itakugomea tu. Kwa hiyo sasa utaanza kushangaa tu kwamba kwa nini inagoma. Itakuwa inagoma tu, inakwambia invalid, invalid. Basi kibonyeza tu kila ukibonyeza tu okay inakataa. Itakuwa inakuacha tu uhangaike mwanzoni kwamba ila ukifika kwenye okay kwamba price ingie sasa inakukatalia. Kwa hiyo haitakuruhusu hayo makosa mpaka tu akili itakurudi.
Unaweza uka- Unaweza ukameza, kumbe vitu vingine viko tu vimeshasetiwa.
Eh, ni kama nani uanze kupiga hesabu kabisa sasa, hii pips sijui ni nini, kwamba pia unaweza ukadrag tu pale kakuonyesha kwamba hapa ni pips ngapi na loss yake ni ngapi, kwenye screen tu pale pale bila hata kupiga hesabu kwamba nikiingiza huku loss ikifika huku itakuwa ngapi. Kama unatumia kompyuta ukiweka tu nani ukisogeza tu kasa hapo hapo itakwambia kwenye huu sawa, utakuwa na loss ya kadhaa. Ukiweka huku itakuonesha bila hata kuna nini chochote, itakwambia oda yako hapa itakuwa na profit ya kiasi kadhaa. Ila nzuri kwanza, kabla hujaenda huko, kabla mtoto hujamfundisha kutumia calculator, lazima umfundishe kwanza ile basic kwamba kujumlisha ni hivi, ila tunaanzia kwamba mwisho wa siku yamerahisishwa, vitu ambavyo sio vya lazima utumie akili vimerahisishwa vyote. Tunaitunza akili yako kwa ajili ya analysis, sio kwa ajili ya kukariri tu vitu vidogo vidogo.
EBT, BTC, USD, ni kabisa.
Okay, kwa hiyo hapo twende mbele tena sasa.
Kwani
Eh,
sema mwalimu, pale wakati tunaelekezana tulikuwa tuko kwenye gold hii BTC USD hii ndio kwanza mimi siku ni kwangu sioni kabisa.
eh, eh, eh.
Hii ulibadilisha saa ngapi tukaenda kwenye hii si pair au?
Ah, hii ni screenshot tu. Ni pair ndio, ila hapa hatuko live kwenye chat.
Mm.
Eh,
Mhm.
labda sasa kama pameeleweka jinsi ya kupafikia, tulirudi huku kwa siku hii kukurudisha sehemu ya jinsi ya kupafikia. Nikasema kwamba mimi kwa sababu situmii simu ili tuende kwenye nani, kwenye simu, nikakwambia tuende kwenye kwa kutumia picha sasa. Ndio maana nimekuja huku, ila kule tutakuwa kwenye desktop, kwenye nani, kwenye kompyuta itakayoonekana kwenu, itakayoonekana kwenu ni ya kwenye kompyuta, sio ya kwenye simu.
Aha. Sawa. Sawa. Sawa mwalimu, tuendelee.
Ndio maana tukarudi kwenye PowerPoint huku. Kwa hiyo huku tulirudi ili kukurudisha kwenye zile hatua za kupafikia, ila tukienda kwenye nani, kwenye live tutaenda kwenye kompyuta moja kwa moja, kitu ambacho maana yake kingekuwa kinakulazimu kwamba nikitaka kutrade labda hujajua zile process za kwenye simu kwamba mpaka niwe na PC ndio nitaweza kufika huku, ndio nitaweza kutrade, kitu ambacho ingekuwa ni limitation.
Umeeleweka mwalimu.
Kwa hiyo mpaka hapa panafikika, si ndio?
Eh, hapo nafika. Hapo nafika.
Sawa. Kama unafika hapo, basi turudi sasa kwenye chati ambayo ni live. Maana yake vyote vitakuwa viko sawa kwenye kompyuta na kwenye simu, vyote vitakuwa viko sawa. Sasa katika mambo ya setting na kila kitu, vyote vitakuwa sawa. Kwa hiyo ngoja ni share sasa ya simu ya, I mean, ya kompyuta sasa ili tuweze sasa kunani kuona kwamba tunavifanyaje live sasa, iwe ni kwenye kompyuta ama iwe kwenye simu. Okay, hapa ndio kote nakuwa naangalia kama naweza nikazoom hata kitu ambacho kiko live, lakini sioni sehemu ya kukizoom.
Do.
Tuseme sasa price iko hapa sasa hivi, unataka kuingia sasa kuseti pending order, tuanze na limit order. Maanake unataka kuseti sell limit hapa, hii bei labda tuseme labda ikifika hapa nataka sell limit yangu iwepo.
Huu mstari naochora sio aina ya oda, nachora tu sehemu ya kuwaonesha ambapo nataka kuweka hapo. Rangi yake sio nzuri, tuweke hata rangi nyeusi. Kwamba huu sawa hapa, nataka ndio pawe sell limit yangu, kwamba price iko hapa sasa hivi kwenye hii candle inayocheza cheza, ikipanda mpaka hapa buy sell yangu iingie. Tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Lakini hapa nilipoweka hapaoneshi nini bei ni ngapi. Kwa hiyo nachukua crosshair ambayo ni hapa na nabonyeza kwenye kompyuta kitaonekana hapo, kiweka tu na cursor inakuonyesha pameandikwa crosshair kabisa hapo. Nikishachukua itaanza kutembea. Kwa hiyo napeleka cursor yangu sawa na hiyo bei, inanionyesha ni 45 29 705. Hicho ni hatua ya kwanza tu. Ehe, kwa hiyo sasa unaimeza hiyo ama unaandika sehemu kwamba 45 29 705 ndio bei yangu iingilie pale. Kwa hiyo unakuja sasa hapa palipoandikwa new order hapa kwenye kompyuta. Ah, sorry. Hapa panaonekana hapa pameandikwa new order. Napoweka cursor hapa.
Cursor naiona mwalimu, japo maneno siwezi kuyasoma, ila cursor naiona.
Ikiwa chat iko live, kuyakuza maandishi kama nilivyokuwa nafanya kwenye nani, kwenye screenshot, sina hiyo option huku, ama sijui, unaweza ukasema huna, kumbe hujui tu. Sina hiyo option hapa, ama maanake sijui. Hapa pameandikwa new order, labda uandike tu ama utasikiliza kuliko kusikiliza video nzima.
Naandika tu Naandika mwalimu, hamna shida.
Ehe, ukishapabonyeza hapo new order patakuletea hivi, patakupeleka nani katika ule mfumo wa mwanzo ambao kama kwenye nani kwenye nini kwenye simu tulichokuwa tunakiona, patakuletea type ya order. Sasa sio type sijui ya nini, patakuja hapa chini pameandikwa type hapa, hii hapa, ambapo ukibonyeza type, lakini panaonekana market execution. Hata kwenye simu patakuwa hivyo hivyo. Ukipafungua hapo ndio patakuja tena market execution ama pending order. Una select pending order hapo. Nikisha select pending order patakuja tena type hapo kwa chini, aina pamejiandika penyewe by default buy limit. Kwa hiyo nafungua, panakuonyesha sell limit, buy stop ama sell stop. Unachagua nini? Sell limit. Hiyo hapo imekuja, ikishajiingiza kwenye type pamejiandika sell limit, itakuonyesha at price zikiwa 00, maanake hapo ndipo uingize bei. Sasa tulisema 45 29 705. Mimi nikishawekaga crosshair bei wage na nasa kichwani, 45 29 705, maanake hapo una type sasa, unaandika price we mwenyewe sasa za kuingiza. Lakini wakati huo hakikisha na lot size unabadilisha hapa palipoandikwa volume pako lot ya wani unabadilisha sasa, inakuonyesha 0.01, 0.02, 0.0 ngapi, labda tuandike 0.05. Haya, hapo ukishabonyeza tu okay, ukishabonyeza place, manake price pending order yako itajiandika, lakini Ah, okay, hatujakifikia. Nataka kuambia hapo hapo unaweza ukaseti full sasa oda yako na stop loss yake sijui na nini, lakini tuanzie kwanza hapo hapo kwamba nikibonyeza okay, kuna kitu nilibadilisha ama process moja ya pili nilifanya ya kwanza inanikatalia. Process ya kwanza ni kama kwenye ATM ilivyo kwamba ukishamaliza ukishabonyeza labda hela zitoke, hatua unayoifuata inayofuata huwa inaanza kuitoa kadi kwanza kabla ya hela, ili usije ukaisahau kadi, si ndio? Na hapa ndicho hicho inachokufanyia kwamba ukianza, yani cha kwanza inataka uspecify lot size kabla hata ya price ambayo unataka kuingilia, ila mimi nilianza kuweka kwanza bei ya kuingilia, ndio maana imeifuta ile bei kwa sababu nilianza kuweka bei kabla sija set lot size. Maana yake inaitambua, ukisha set lot size inatambua kama lot mpya, kama oda mpya hiyo, oda ya kwanza inaicancel, uanze upya. Kwa hiyo ndicho imenifanyia hicho. Kwa hiyo cha kwanza badilisha, tumia kwanza lot size, weka lot size unayoitaka 0.05. Ukishaweka 0.05 labda ama 0.02, ndio nakuja sasa kwenye tulisema ni 45 29 45 29 705 705 ndio itakubali sasa, kwa sababu nilianza na lot size kuibadilisha. Lot size ni 0.05 na press, ukibonyeza press ama kama unaweza ukafanya, lakini sio lazima ukaweka mpaka muda wa kuexpire, kwamba ikifika mpaka saa ngapi price haijafika huko order i expire, ni sawa napo unaweza ukamaliza vyote vile pale, ama ukaiweka kwamba mpaka itakapoingia, maana yake hapo upatiki chochote, kwamba hiyo oda yangu sitaki expire. Kwa hiyo nikibonyeza press itajiweka tayari hapo, umeona oda yangu ipo. Hmm?
Thank you.
Ngoja niutoe huo mstari, utaiona kwa hapa imejiandika kabisa kwamba sell limit kwa 0.05 itakuonyesha kwamba umeiweka, lakini pia unaweza sasa ukaamua nikibonyeza kwa chini kabisa ni kwenye kompyuta. Sasa kama sio kwenye kompyuta utaenda kama ni kwenye simu, kwenye kile kimshale nilichokuambia kwamba ukikibonyeza hiki kitakuonyesha oda zako zinazoendelea, ila kwenye kompyuta itakuonyesha kabisa kwamba trade. Ukipabonyeza chini kwa chini kabisa trade, utapaona inakuja sell limit yako, utaiona kwamba kuna oda yako umeweka at price 45 29 705, stop loss hujaweka, take profit hujaweka, itakuonyesha sasa hivi price iko 45 24 mia saba sitini na ngapi, itakuonyesha ile current price inayoendelea, aina ya order uliyoweka ni sell limit, size ya lot uliyoweka ni 0.05, utaiona pale, ambapo pia kama unataka kuicancel utaenda kule mwisho kabisa kwenye kialama cha X utaicancel oda yako. Mmenipata mpaka hapo? Sasa mbona mnijibu? Mmekasirika?
Mwalimu,
Mm.
mwalimu, nimekupata, lakini ombi sasa, muda sijui utatosha.
Ehe.
Hii uliotufundisha tu kwenye sell limit hii uirudie tu mara moja.
Eh. Eh.
Eh,
Sawa. Nirudie jinsi ya jinsi ya kuiweka kabisa tangu mwanzo, si ndio?
ni tuanze tu mwanzo uweke hiyo hiyo. Jinsi ya yani tu kama mwanzo ulivyoanza tu jinsi ya kuiweka alafu uende kwenye hizo procedure
Sawa.
za kuseti za kufanyeje.
Na na, nimeicancel sasa hiyo oda kwanza. Nasema cha kwanza tuseme hapa ilipogeuzia sasa hivi hapa kwenye 45 niweke crosshair hapa kwenye 45 25 400, ndio nataka price hiyo hapo, ikipanda juu ije iingie. Price sasa hivi iko 45 sijui 18 huku, ikipanda juu huku, ikirudi juu iingie huko. Naanza sasa, hatua ya kwanza, nenda palipoandikwa new order kwenye skrini yako hapo, utapaona pameandikwa new order kwa juu juu kabisa huko juu ya quotes, juu ya hizo quotes, juu ya hapa palipoandikwa nani, yaani juu utapaona pameandikwa new order, utapaona pana kimshale cha kijani, kialama cha kujumlisha cha kijani, kimsalaba sijui. Ukipabonyeza hapo new order, itakuleta kwenye option sasa. Kwenye option utakuja uchague kwenye type, utaona kwa ndani kwenye kibox pameandikwa, kwenye type pameandikwa market execution. Hapana, sisi tunataka pending order. Kwa hiyo ukikibonyeza hicho kiboksi cha type kitakupa, utaona pending order na market execution. Unabonyeza pending order. Ukishabonyeza pending order hapo hapo palipokuwa pameandikwa type, I mean, kutakuwa na type mbili. Type ya kwanza pending order imejiselect. Type ya chini itakuuliza tena kwamba ni buy limit ama patatokea pamejiandika ndani yake kwenye hiyo type buy limit. Unabadilisha, ukibonyeza hiyo buy limit panafunguka tena option zingine, sell limit, buy limit, buy stop ama sell stop. Si tunataka sell limit, unaibonyeza sell limit. Ukishaibonyeza sell limit inajionyesha kwamba kwenye type kwanza, type ya kwanza imejiandika pending order, ya pili, type ya pili sell limit imejiandika, lakini inakuonesha na nini na lot size utakayotumia kwamba ni hii type hii sell limit utatumia 0.05. Nataka kuibadilisha nitumie 0.02 kwanza, kabla sijaingiza price, badilisha hiyo kwanza. Kwa hiyo unaweza sasa uki-highlight pale kwenye lot size itakupa option ya kuandika, ama ukifungua utajikuta lot size zilizojipanga ambao unaweza ukachagua wewe mwenyewe. Labda mimi natumia iliyo 0.02, nimebonyeza pale 0.02 imeshaingia. Umeona? Narudi sasa at price kwa chini, bei gani nataka kuingiza? Tulisema 45 24 400. Naingiza, naandika sasa hapa 45 24 point 400. Kwenye pointi unaweza ukanani ukaenda pale kwenye baada ya desimali ukaipeleka kasa hapo, ama ukapeleka kimshale kikakuvusha hiyo desimali, ukaandika 400, ukaandika nne, maanake automatically itakuwa ni 400 sasa pointi nne. Ukishamaliza hapo, ili sasa oda yako iingie, lazima ubonyeze palipoandikwa neno place, ndipo oda yako itaingia. Kabla sijabonyeza,